Nimekuona hapa wakati unafika upo na mshikaji fulani hivi. Huu ni yeye ni nani?
Ya huyo mshikaji ni yule ambaye nilikwambia mwanzo kama wote tuliaso pamoja. Ya tumetoka wote Iringa, tumekuja mpaka leo hatujaweza kuachana. Alafu pia sasa hivi yani
Ndo meneja ni?
sio meneja ila ni bodyguard wangu.
Okay.
Yeah.
Naona kifua pale.
Yeah, ni bodyguard wangu, nimempika, nimemwambia tulikaa chini tukajadili. Sasa kama wewe mwanangu ni Konde Smela. Yeah, unaonaje nikakuwekea ulinzi? Nikamwambia hamna shida, wewe ni rafiki yangu, huwezi kuniwekea sumu, kaa hapa tupige kazi. Yeah.
Hebu njoo mwanangu tupige story kidogo, natamani watazamaji wakuone huyo jamaa ambaye anazungumziwa hapa. Sogea tu hivi, sogea kabisa kwa Konde Smela. Mkae wote hapo. Ehe. Jamaa anayezungumziwa nadhani, ngoja kameramani ya mzoom hapa, ni huyu mshikaji hapa ambaye wametoka wote Iringa na mwana, na ushikaji wao haujawahi kufa tangu hapo. Ni kitu ambacho binafsi na sisi tunaweza tukajifunza vijana kwamba tunapofanikiwa hutakiwi kuwatupa watu uliokuwa nao. Wa kaka ni aje?
Poa bro, kama kawa.
Inakuwaje? Harakati vipi?
Unyama ni mwingi mzee.
Seko Mwamba, wewe ndo bodyguard wa Konde Smela.
Mimi ndo mlinzi wake Mwamba.
Hapo nyuma alitupa story kidogo kwamba ninyi bwana mmepambana pamoja kutoka Iringa kuja Dar es Salaam kukitafuta bwana, na wewe ndo ulitoa wazo la kutoroka. Kwa nini mliamua kutoroka Iringa kwanza?
Ni katika harakati za maisha kule Iringa, tukaamua tutoroke tuje kupambana huku mjini. Yeah.
Na tangu mmechomoka Iringa, mmerudi mjini, una kipi ambacho unaweza ukasema maisha yamekufunza?
Kisema kweli maisha ya Dar na maisha ya Iringa ni tofauti kidogo. Japo kule unaweza ukala bure ukalala bure, lakini ukiwa huku lazima uhaso. Lazima upambane mzee. Ndio kama hivi tunavyopambana, tumeanza kupambana toka 2000 na ngapi? 2013 mpaka sasa tupo na. Nipo naye Mwamba hapa.
Hongera sana. Hebu tupe story kidogo. Jamaa baada ya kugundua kwamba watu wanaanza kumfananisha na Harmonize na anavaa uhusika wa Harmonize, kwenu mlichukuliaje? Tukianzia wewe rafiki yake wa karibu kabisa sasa.
Sio watu tu wa nje, hata mimi pia niligundua hiyo issue kusema Mwamba anafanana na Mwamba fulani. Kabidi niwe na dokeza dokeza kidogo kidogo. Naye akawa anasikia skendo nje kusema ah, bwana mbona mimi watu wananiambia hivi, wanasema hivi, wanazungumza hivi, nikasema likalie njuga hilo.
Na saizi unasema unakaa ama unasimama kama bodyguard wake. Changamoto gani ambayo umewahi kukutana naye katika kumlinda mshikaji?
Mzee nakutana na vitimbwi vingi sana. Kwa sababu mwili wangu bado ni mdogo mdogo, wapo watu ambao wananionea sana. Lakini naamini ipo siku nitakuwa kama Mudi Mnyama, nitakuwa na watu wakubwa, nitamlinda vizuri Harmonize.
Sawa, nirudi hapo hapo, nataka nikuachie mic kwa mtu ambaye hamfahamu kabisa bwana Konde Smela. Wewe kama mtu wake wa karibu unamzungumziaje? Ni mtu wa namna gani kwako? Hebu shika mic kabisa.
Kwanza yuko vizuri. Yupo vizuri, Konde Smela yupo vizuri, anajua kuimba. Kwanza hata wewe mwenyewe ukimuona hapo unaona kabisa anafanana Harmonize TZ. Kwa hiyo yupo vizuri kwa kila jambo, kwa kila sekta. Bali ndio hiyo.
Sawa. Yeye ametusimulia historia yake, wewe hatufahamu historia yako. Na wewe umezaliwa Iringa vile vile?
Nimezaliwa Iringa. Kijiji kimoja kinaitwa Mapogolo. Ya, ndipo hapo nilipozaliwa. Mamangu ni mtu wa hapo, babangu ni mtu wa hapo.
Kwa nini ulipata wazo na kumshawishi jamaa, oya tuchomoke Iringa hapo?
Kuna ndugu yangu ambaye alikuwa huku. Si unajua kule, yani mtu akitoka huku afa akienda kule, anaonekana ni mtu mmoja ambaye ana utofauti kidogo. Kwa hiyo nilivyoangalia maisha yake na maisha ya kule, kwa ni tofauti, kwa hiyo ikabidi tushauriane na Mwamba. Tukaruka hewani.
Unachukulia hizi tukaruka hewani. Na kweli mkaruka kweli, kufika ndo mkakutana na mbu wa Kariakoo na wapi? Na Ubungo.
Na Ubungo tumekutana na vitimbwi vitimbwi vya ajabu ajabu. Tumeng'atwa sana mzee. Mwamba akatokea kuumwa sana huyo. Kaumwa mpaka ikabidi tuanze yani tufanye maisha yaendelee. Tusilale tena nje.
Ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwa hawa jamaa ni kwamba licha ya mambo mengi yaliyotokea kati yao hawajaachana and they are still together, jambo ambalo nahisi ni funzo kubwa sana. Unajua katika ushikaji kuna vitu ambavyo mimi mwanangu namkubali sana jamaa kwa sababu anajua kuimba, ila sema kasoro yake jamaa anazinguaga kitu fulani. Kitu gani ambacho mnazinguana mara nyingi ni?
Upo sahihi unachosema na upo sahihi kitu ambacho unauliza bro. Huyu mwamba tushawahi kugombana. Lakini tuligombana lakini hatujaachana. Kwa sababu mimi ndo mwenye kosa, kabidi nimuombe msamaha bro. Na akanisamehe na mpaka leo tupo pamoja.
Ulizingua nini tena mwanangu?
Nakumbuka siku moja kanipiga na bakola ya hapa. Nilisikia maumivu makali sana. Lakini kutokana na maisha ya Dar es Salaam tumetoka wote kijijini tumekuja kutafuta, sina ndugu hivi na hivi, kabidi jamaa nibebe tu.
Sasa Konde Smela, kwa nini unafika hatua mpaka unamshushia bakora mwenzio?
Yeah, tulikuwa tupo katika maisha yani ule utani. Sasa kwenye utani tukaingizia serious. Yeah, ndio kitu ambacho kilitukosti. Yeah.
Vipi sasa napokuja kwenye issue ya mahusiano? Oya, shemeji yako vipi?
Shemeji yupo nyumbani.
Sasa kwa nini wewe uliruhusu bwana Kajala anaachwa kirahisi kisa Harmonize kamwacha Kajala? Kwa nini uliruhusu jamaa?
Unajua mapenzi hayaingiliwi. Siwezi kuingilia mapenzi yao kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize na hili ambalo linaweza kawa ni muhimu sana. Tunajua kuwa bodyguard sio kitu rahisi watu wanavyochukulia kwamba nikinyanyua tu chuma basi naweza nikamlinda mtu. Maeneo gani ambayo kwenu huwa unasema jamaa unaweza ukamwacha na ukawa comfortable, na ni maeneo gani ambayo lazima uwe nyuma yake?
Sehemu ya matukio ambayo naweza nikawa na hofu naye ni ile sehemu ya kushuti, kwamba watu wanakuwa wanajaa, watu wanamjazia nzi, watu wanakuwa wengi sana, kwa hiyo lazima na mimi niwepo. Lakini sehemu nyingine anakuwa yupo mwenyewe peke yake.
Mzee, ishaichukia, ishatokea ukaondoka na kijiji sehemu fulani watu wakajua ni Harmonize kabisa,
Yeah, siku moja hiyo sitoisahau, hata pia mwenyewe hawezi kuisahau. Tulikuwa pale Mwanamboka wakati Harmonize ameweka ile bango la picha yake pale. Yeah, na sisi kuna siku tulikuwa tumeenda kushuti pale. Wakati tunashuti watu walijaa wengi sana mpaka magari yashindwa kutembea. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wameleta fujo hadi polisi wakaweza kuja pale eneo la tukio. Kwa hiyo mwamba alipata shida sana. Umeona? Yaani ilikuwa ni gumzo. Watu wengi.
na watu wamejaa wanakuja kumuona Harmonize.
Yeah, watu wanakuja kumuona Harmonize. Na watu wengi sana walinizonga kwa sababu walikuwa kila mmoja atakayeniona anataka kupiga picha na mimi. Yeah. Hasa mimi nafanya kazi nitampigaje picha? Yeah, afu yani tuseme ilitokea jam kubwa ambayo yani tuseme ni mzongo wa watu. Watu wakawa wengi sana.
Kwa mwamba inabidi amalize hiyo.
Yeah, ikabidi amalize. Yani huwezi amini, ilibidi nitolewe. Yeah, nitolewe tuenda tukashuti sehemu nyingine. Tulikuja kushuti huku Mwananyamala. Bahati nzuri kwenye kushuti kwenye bango tulikuwa tayari tushashuti. Kwa sababu tulifika tu pale tukaanza kushuti, hatujipanga. Naona tulipofika tukaanza kushuti, leo tumeshuti dakika 10 hazijaisha, watu wakajaa. Magari yakawa hatembei. Watu wametanda njia nzima. Unaona? Ikabidi nione askari wakaja pale wakawa wanatawanya, tukatoka pale. Tukaenda kushutia Mwananyamala, tunaenda tena kushutia ndani. Ya baada ya kuona nje watu wanatuzongazonga sana. Ya, ila mwamba alipata shida.
Okay.
Yeah.
Na ni changamoto gani ambayo unajua kila kitu kinapokuja kina faida na changamoto zake kwenye umaarufu? Sasa bwana Konde Smeda, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo tangu umekuwa na jina?
Yeah, yani changamoto ambazo nakutana nazo ni nyingi sana. Sababu unakuta inatokea tukio huko nje. Wenzako wamejaa wanaenda kuangalia. Wewe uendi kuangalia kwa sababu ukitaka kwenda kuangalia tu watu wanakuja wanajaa kwa ajili yako wewe. Yeah. Yaani vitu kama hivyo nakutana navyo mara nyingi sana. Unaweza kushangaa unatoka hapa unaenda Kariakoo kununua vitu. Unafika unaenda kununua vitu wanaanza kuzonga, hey, wanaanza kupiga picha. Umeona? Sasa kuna muda mwingine unakuwa haupo comfortable, yani hupendi kupigwa picha. Lakini unashangaa watu wanakuja kupiga picha. Unaona, inabidi uondoke, uache kununua vitu uondoke,
Watu wa
watu watawanyike. Unaona? Kuna muda fulani unaweza ukashangaa umefika sehemu Watu watanijua hapa. Unabaki kwenye gari unakuwa unamwagiza mtu tununulie kitu kile pale, nunulie kitu kile pale. Umeona? Kama
Kwa ile saizi kuombaomba kupunguziwa enzi za umachinga saizi inakubana.
Da, yani, mambo yanakuwa ni mengi sana. Yeah, vitu kama hivyo ni vinanipa changamoto sana. Yeah.
Aisee bwana, ndugu yangu, mimi binafsi nawatakia kila lenye heri, hata we mwenyewe nakutakia safari njema. Karibu sana Hatua TV, milango iko wazi. Kama una kazi yako na najua tayari ndo njia imeanza, ndugu zangu tuwasapoti, bado vijana wanaendelea kujitafuta na yeye kaamua kupita na hiyo identity. Neno lolote kwa ndugu yako, una kipi cha kumweleza?
Huyu ni bosi wangu. Kwa hiyo anajua ni nini ambacho nakifanya. Kwa hiyo nimshukuru tu kwa yote yani.
Sawa sawa. Ni bosi wangu, anajua ni nini huwa nakifanya. Mimi namshukuru kwa yote. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda ni umoja, ushirikiano, lakini na nguvu ambayo hawa ndugu wameamua kuiweka pamoja. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification. Tuna mengi sana ya kujifunza katika dunia ya sasa. Mengine wengi huwa tunayapuuzia, lakini kiuhalisia tuna kitu cha kujifunza. Huyu ndiye bodyguard mwenyewe wa jamaa. Ehe, lakini huyu hapa ndiye Harmonize mwenyewe, Konde Smeda. Moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia mimi mwenyewe nilihisi ni Harmonize kabisa. Hatua TV with you everywhere. Instagram, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Ciao.